Mwijaku bila shaka Mwijaku kakimbia. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanaendelea. Wapi wapi wapi? Ah, okay. Hapa. Jamaa kwa wapi njoo huko.
Kwa sababu unajua nini, mimi cha kwanza ni mzalendo. Vile vile nimeumia sana na haya matokeo. Na vile vile nimetoka ni mbali. Sawa, kuja kuishabikia timu yetu ya Simba. Sawa. Swala utani tuweke kwenye Simba na Yanga, lakini sio kitaifa. Kitaifa tusimame kwenye nchi moja.
Pengine leo Simba amekuwa na uzembe kidogo, ndio maana amepoteza mchezo wa leo. Umeona uzembe sehemu gani?
Simba kiujumla bado hajaungana. Hajaungana na bado kuna makosa mengi sana. Sawa. Kwa hiyo ningeomba mwalimu ndio aliangalia makosa ya timu.
Lakini hiyo jezi uliyovaa na vitu unavyoviongea, inawezekana ulikuwa na jezi nyekundu hivi au?
Kwa hiyo vile vile unajua nini kwamba Simba na Yanga ni kitu hiki kimoja, lakini inapokuja issue ya michuano ya kimataifa tunasimama kama taifa. Sawa, tunasimama kama taifa.
Kwa unadhani wapi ambapo amekosea leo Simba?
Anajua ni mwalimu, sio mimi.
Kwako kishabiki wewe umeonaje mchezo?
Shabiki mimi nimeona mpira mzuri, umecheza mpira mzuri, ila makosa ni mengi.
Inawezekana makosa uliyofanya wewe ukatoka mapema ndio aliyofanya Simba pia leo.
Kilichofanyika leo jiwe moja ndio hiyo, baba na mama wote wamekufa chali. Kwa hiyo tujipange mwakani, tujue tumefanya kosa gani. Tukishaligundua basi tuondoe huu Simba na Yanga, kwa sababu muda mwingine mpira wa Tanzania unashinda kuendelea kwa sababu ya siasa nyingi.
Kwa inawezekana matatizo yako na mtani yote yanafanana, sio?
Siwezi kusema huyu ametoka kwenye hatua ya awali ambayo yeye aliingia tayari kwenye hatua ya pili. Mimi nimetoka kwenye hatua ya kwanza. Kwa hiyo issue ni moja.
Hakuna mwenye afadhali.
Hakuna mwenye afadhali. Hamna mwenye afadhali.
Fikia kuweza kufuzu kucheza mambo ya nani kuingia kwenye makundi. Ndio. Ila yani kwenye mpira yani mpaka kuongea nashindwa kwa sababu nimeangalia tumecheza mpira safi. Ila wale wenzetu wametuzidi, yani ni mbinu chache sana ambao wamechukua sisi kufanya ile makosa tumeyatumia, wametufunga, tutasema nini?
Goli la pili ni kama uzembe mabeki hivi. Unadhani leo lawama unazipika kwa wapi katika kikosi chako?
Unajua ndio maana nikasema kwenye mpira kuna mambo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Mabeki wamecheza mpira vizuri, ila tu ni makosa madogo tuliyafanya sisi, wenzetu wameyatumia. Kwa hiyo hatuna mtu sisi wa kumlaumu wala si kumtumu hivi. Mbona tumekwenda kule kwa tukashinda goli mbili safi tukarudi nyumbani. Kwa ni makosa madogo madogo yaliyotokea tu. Unaona, inabidi tutarekebisha kwenye shirikisho. Tumeyaona, kila mtu ameyaona.
Sasa itakuwaje leo ukirudi nyumbani kwa watani zako huko, itakuwaje leo?
Watani kama watani tutaendelea siku tena kwa sababu sisi hatujatoka kabisa kushiriki. Sisi tutashiriki shirikisho. Ni hiyo shirikisho ni kimataifa vile vile. Japo tumetoka kwenye ngazi fulani ya juu tumeshuka hapa. Siwezi kuumia kivile sana. Kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, ninatambua mpira ni sehemu ya makosa.
Kuna labda ningependa kukuuliza swali kwa sababu kuna baadhi ya picha ambazo zilitrend sana kabla ya mchezo kuanza. Walionekana wachezaji wawili wa timu ya Jwaneng Galaxy walikuwa wakijaza mipira mitatu mbele ya goli la uwanja wa Taifa hapa. Je, unadhani wekundu wa Msimbazi walizidiwa kwenye mbinu za figisu au?
Unajua kuna vitu mimi kama ni mtu wa soka na sio ni mwanachama, mpira naufahamu vizuri. Hizi mbinu mbinu nyingine nyingine hizi siwezi kuzieleza, si alifanya hivi alifanya hivi, hapana. Mimi naamini kwenye mpira kuna sehemu ya makosa. Hizo mbinu za ajabu ajabu kwa kweli mimi hazina nafasi kwangu mimi.
Tumzungumzie Mwijaku ambaye sasa hivi ni mchezaji wa Simba, alikuwa ni moja ya mchezaji katika mechi hii. Alizungumza katika moja ya place yake kwamba endapo Simba atapoteza atatembea uchi na pote atakapoonekana apigwe mawe. Neno moja kwake kama mshabiki mwenzako wa Simba.
Aha, mimi naweza nikamjibia kama mshabiki wa Simba kindakindaki. Yule bwana aliongea kutokana kuamini kikosi.
Onekana pengo la Miquissone na Chama linaonekana. Sidhani tutaliziba lini au tutalifuzu lini.
Tuzungumzie Simba katika, tunaona Simba katika nafasi gani katika mchezo, katika upande wa shirikisho sasa hivi?
Kiukweli kwa hali hii, kwa matokeo hayo huko shirikisho, kwa sababu shirikisho sio Simba tu, kuna vigogo vingi vimetoka, kuna TP Mazembe, Vita.
Kuna TP Mazembe, kuna AS Vita.
Sasa huko sijui itakuwaje, lakini kiukweli inabidi mwalimu abadilike sana, ibadilishe timu, kwa sababu hata tunapoenda kutafuta nafasi ya kwenda kwenye kundi la mashirikisho sio kaniba, kuna timu vigogo vimekwenda, kuna zingine ambazo zina ubora hali ya juu. Kikweli Simba sio Simba ile tunaofahamu, sio Simba ile ninayojua mimi.
Unadhani kuumia kwa Tadeo Lwanga kumechangia pia Simba kutokufanya vizuri?
Tadeo ni engineer, ni engine. Kusema kweli pale engine vunuo tena gearbox na kwa haisaidii kitu. Engine ndio kila kitu.
Kwa hiyo kuumia kwa Tadeo vile vile ilichangia kwa Simba kuyumba, hatukucheza kitimu kivile. Kiukweli hatukucheza kitimu, timu icheza kilegelege, timu inaonekana kama ina nguvu, wachezaji wanaonekana kama wanavutwa miguu, sijui tatizo liko wapi.
Kwa hiyo sasa hivi hata njia ya kwenda nyumbani ukumbuki tena.
Njia nyumbani sijui unielekeze njia nyumbani niko wapi hapa. Asante.
Hiyo ndugu yangu hayo feli. Hiyo sio kombe ndugu yangu.
Unadhani Simba leo alifeli wapi?
Leo ni kiungo kidogo haikuwa vizuri, na vile vile mwalimu zile hesabu za fast fast kidogo zimeharibu sana.
Sasa Mwijaku alizungumza moja ya presi zake kwamba kama Simba atapoteza leo akikuta popote apigwe mawe ama atatembea uchi vile vile. Unadhani kauli hii ilikuwa ni nzuri na matokeo ni kama hivi? Wewe kama shabiki wa Yanga.
Mwijaku sio msemaji, ni mlopokaji.
Kwa hiyo unamwambiaje?
Amina ambaye naweza kumwambia kwamba arekebishe maneno yake, na vile vile amekosewa na Simba. Kama ni mara ya kwanza leo anamaanisha kwamba ndugu yangu Simba itashinda, na wakati yeye anacheza nje ya uwanja bado anakosea adabu. Bado anakosea.
Sasa neno moja
Bwana mtazamaji, kama mnavyoona.
Fikia kuweza kufuzu kucheza mambo ya nani, kuingia kwenye makundi.
Ndio.
Ila yani kwenye mpira yani mpaka kuongea nashindwa kwa sababu nimeangalia tumecheza mpira safi. Ila wale wenzetu wametuzidi, yani ni mbinu chache sana ambao wamechukua sisi kufanya yale makosa tumeyatumia, wametufunga, tutasema nini?
Goli la pili ni kama uzembe mabeki hivi. Unadhani leo lawama unazipika kwa wapi katika kikosi chako?
Unajua ndio maana nikasema kwenye mpira kuna mambo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Mabeki wamecheza mpira vizuri, ila tu ni makosa madogo tuliyafanya sisi, wenzetu wameyatumia. Kwa hiyo hatuna mtu sisi wa kumlaumu wala si kumtumu hivi. Mbona tumekwenda kule kwa tukashinda goli mbili safi tukarudi nyumbani. Kwa ni makosa madogo madogo yaliyotokea tu. Unaona, inabidi tutarekebisha kwenye shirikisho. Tumeyaona, kila mtu ameyaona.
Sasa itakuwaje leo ukirudi nyumbani kwa watani zako huko, itakuwaje leo?
Watani kama watani tutaendelea siku tena kwa sababu sisi hatujatoka kabisa kushiriki. Sisi tutashiriki shirikisho. Ni hiyo shirikisho ni kimataifa vile vile. Japo tumetoka kwenye ngazi fulani ya juu tumeshuka hapa. Siwezi kuumia kivile sana. Kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, ninatambua mpira ni sehemu ya makosa.
Kuna labda ningependa kukuuliza swali kwa sababu kuna baadhi ya picha ambazo zilitrend sana kabla ya mchezo kuanza, walionekana wachezaji wawili wa timu ya Jwaneng Galaxy walikuwa wakijaza mipira mitatu mbele ya goli la uwanja wa Taifa hapa. Je, unadhani wekundu wa Msimbazi walizidiwa kwenye mbinu za figisu au?
Unajua kuna vitu mimi kama ni mtu wa soka na sio mimi ni mwanachama, mpira naufahamu vizuri. Hizi mbinu mbinu nyingine nyingine hizi siwezi kuzieleza, si alifanya hivi alifanya hivi, hapana. Mimi naamini kwenye mpira kuna sehemu ya makosa. Hizo mbinu za ajabu ajabu kwa kweli mimi hazina nafasi kwangu mimi.
Tumzungumzie Mwijaku ambaye sasa hivi ni mhamasishaji wa Simba, alikuwa ni moja ya mchezaji katika mechi hii. Alizungumza katika moja ya press yake kwamba endapo Simba atapoteza atatembea uchi na pote atakapoonekana apigwe mawe. Neno moja kwake kama mshabiki mwenzako wa Simba.
Aha, mimi naweza nikamjibia kama mshabiki wa Simba kindakindaki. Yule bwana aliongea kutokana na kuamini kikosi.